Hayo yamebainishwa na madaktari bingwa wakati wakiendelea kutoa tiba katika hospitali ya Sokoine ya Rufaa mkoani Lindi mara baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa matibabu ya ugonjwa wa fistula kwa akina mama mkoani humo.
Apate labda ruhusa amalize kazi zake. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto ya uelewa, lakini kama nilivyosema, utaalam pia bado wataalamu ambao wanafanya upasuaji wa fistula ni wachache. Kwa hiyo inafanya wagonjwa ambao wanatibiwa kwa mwaka kuwa nusu ya 1500. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya wingi wa wagonjwa, na kwa kweli kama nilivyosema, ningeendelea kutoa wito kwa wagonjwa waweze kufika hospitalini.
Kwa siku ya leo ndio kwanza tumeanza swala la upasuaji, na huyu unayemwona hapa mbele yetu ni mgonjwa wetu wa kwanza ambaye tumeanza naye leo, na tunategemea kama mambo yangekuwa yanakwenda vizuri zaidi kwa siku tukaweza kufanya operation usiopungua wagonjwa watano hadi sita na kuendelea, itategemea na aina ya operation zitakazokuwa zinaendelea.
Baadhi ya wakina mama hao wakaeleza changamoto ya upatikanaji wa tiba hiyo wakati wakisubiri kupatiwa matibabu walipokuwa wamelazwa hospitalini hapo.
Nimerudi nyumbani, nimeugua, hakuna cha maana. Kila nikiangalia hali hata sio kawaida. Nikaenda Dar es Salaam Msasani, wakanikataa, sema huyu sio wa kwetu, huyu mtu wa Lindi. Ila muda huu bado nimesikia tena, kaona sijachoka bado, ndio hii hapa, narudia hii hapa.
Mimi ninachoombea nikaamkie salama, nirudi salama na niwe mzima tu, nicheze, nirudi nyumbani kwa salama.
Nitoe rai kwa wanawake wote wanaosumbuliwa na fistula kutojificha kwa kuogopa aibu, kunyanyapaliwa. Niwaombe sana wajitokeze na wafike katika hospitali yetu ya mkoa Sokoine ili wapatiwe huduma ambayo haina gharama yoyote.